Watu wawili wameripotiwa kuuawa katika shambulio ambalo Irani ameishambulia Israeli na kwa kutumia kombora la Fattah 2. Na wakumbuke Irani ana makombora mengi, lakini hili ni kombora la Fattah 2 ambalo amelitumia kuishambulia Israeli. Hii inakuja baada ya kuwa Donald Trump amesema kuwa wana mazungumzo ya na ameiagiza wizara ya ameliagiza jeshi na wizara ya vita ya Marekani kusitisha vita kwa muda wa siku 5. Hii ni baada ya yale aliyokuwa ameyatangaza kuhusiana na masaa 48 aliyowapa Irani wafungue mlango wa bahari Hormuz, vinginevyo watachezea kichapo kisichokuwa cha kawaida. Na wao wakamwambia karibu baba, tunakusubiri. Na basi ni kwa namna kama hiyo hapo. Basi ili kombora limetua upande wa Israeli na kusababisha watu wawili kuuawa. Na unaambiwa hapo ni kombora lenyewe limetua sasa huko huko Tel Aviv, lakini ni katika sehemu ambayo hakuna makazi ya watu. Ni sehemu kama shamba hivi ambapo limechimba, yani limechimba upana wa, ni kama bwawa hivi, upana wa mita 800 kwa upana, lakini kwenda chini ni mita kadhaa limechimba. Ili sasa wanajiuliza kuwa vipi kama lingepiga maeneo ya makazi ya watu, ni nini kingetokea? Au lingepiga kwenye majengo, ni nini kingetokea? Lakini ili kombora limetumia dakika 4 tu mpaka kufika upande wa Israeli. Na imekuwaje limeshindikana kuwa intercepted na mifumo bora kabisa ya Israeli iliyoko pale? Kwa sababu ndugu zanguni, ukiachilia mbali mifumo ya THAAD ya Marekani, ukiachilia mbali mfumo wa Patriot wa Marekani ambao wenyewe unatumia betri inaitwa PAC 3 au makombora yale yanaitwa PAC 3, ukiachilia mbali hiyo, Israeli mwenyewe ana mifumo pale, na mfumo ambao kabla sasa ya vita hivi na Irani hatukuwa tunajua chochote, maana ulimwengu ulikuwa umekaririshwa hivyo. Kumbuka watu wa magharibi wamekuaminisha kuwa wao ni super power na wao huwezi ukawaambia lolote, na wao wanaweza wakakufanya chochote. Kwa katika makaririsho hayo, katika kukariri huko, tukawa tumekaririshwa pia kuwa Israeli ndiyo nchi yenye mfumo wa ulinzi bora duniani wa Iron Dome. Lakini hizo Iron Dome zimeshindwa kuona hapo. Ukiachilia mbali Iron Dome, Israeli pale ana David's Sling, zimeshindwa kuona. Ukiachilia mbali hiyo, nani, Israeli pia ana mfumo unaitwa Arrows, Arrows 1, Arrows 2, mfumo wa ulinzi umeshindwa kupangua ya makombora. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Maana nataka nikuambie kitu kimoja. Unajua ukiwa na mifumo ya ulinzi wanakuambia ndivyo unavyoweza kulinda raia wako. How comes madude ya Iran yamekuwa yakipita? Kwa sababu kumbuka, ndugu zangu, labda nikueleweshe kitu kimoja hapa, na tunaendelea kupeana elimu. Kama niliwahi kuongea tena basi itakuwa ninakumbushia, tunapeana elimu. Israeli wamelinda anga yao vizuri sana, vizuri mno. Nafikiri ndio nchi inayoongoza kwa ulinzi, kulinda anga lake Israeli, kwa sababu ana mfumo huu wa Iron Dome wenyewe unapangua makombora haya ambayo ni ya masafa mafupi. Kuna mfumo wa David's Sling wenyewe unapangua makombora ambayo ni ya masafa ya kati. Alafu kuna mfumo wa Arrows, Arrows 1, Arrows 2 ambao wenyewe unadili na makombora ya ballistic, ambayo makombora haya sasa ni ya umbali au masafa marefu. Haya yote au hii mifumo yote, kama mnakumbuka vizuri, ilishindwa kufanya kazi mwezi ule wa 6 2025 kwenye vile vita vya siku 12 na Iran. Ikabidi hawa waombe, kwa sababu pia kulikuwa na mfumo wa Patriot pale. Kwa hiyo ikabidi waombe mfumo ambao sasa wenyewe kazi yake ni kudili na makombora ya hypersonic. Haya makombora ambapo mfumo huu wenyewe ni THAAD ambao walipewa na Marekani ukaenda pale Israeli. Lakini hii mifumo yote kwenye hili kombora la Fattah tu imeshindwa kufanya kazi. Yaani si kwamba mifumo imekuwa mibovu, hapana. Kwa sababu mifumo ina kawaida kwanza ya kutoa alarm.
Alarm ambayo sasa hiyo alarm ndio inaanza kuwaashiria watu, na ikianza kulia tu hivyo, Israeli pale wana banka, kwa watu wanaanza kukimbilia kwenye banka, na wameweka mfumo kwa sababu Israeli kama mnavyojua ina teknolojia kubwa. Wameweka mfumo ambao sasa mfano kukiwa na threat au kuna tisho lolote, haraka haraka simu zenu messages zinaingia, ingieni haraka kwenye banka. Kwa watu haraka haraka wanatoka juu wanaingia kwenye banka huko ambako sasa wanaamini makombora hayawezi kufika, ingawa makombora ya Iran yameendelea kufumua banka hizo za Israeli. Okay, tuachane na hilo maana silo ninaloliongea. Ninachokiongelea hapa ni kitu kingine. Kwa hiyo wanaambiwa haraka haraka waingie kwenye hizo banka, na kweli wanakimbilia haraka haraka kwenye hizo banka, basi wanajificha huko na mambo yanakaa sawa. Sasa ili kombora lenyewe, hii mifumo ya ulinzi imekuja kutoa alarm au inakuja kulia wakati kombora tayari limeshatua. Ni kwa sababu yenyewe namna ilivyotengenezwa, imetengenezwa yani kuchukua muda wa dakika 6, lakini kombora hili limetumia dakika 4 kufika. So kama unanielewa, hii ni kwa sababu ya spidi iliyonayo. Wanasema ni spidi ya Machi 13, yani ambayo ni mara 13 zaidi ya spidi ya sauti. Inacho kitu kinachopelekea kombora hili liweze kusafiri kwa sekunde moja kusafiri kilomita 4.7 kwa sekunde. Yani ile sekunde inapofanya hivi tip tip, ikienda ya pili limeenda kilomita 8, ikienda ya tatu limeenda kilomita 13, ikienda hivi, yani ndani ya sekunde 5 limeenda kilomita 20 kombora hili. Kwa ndo maana lenyewe sasa maana wamelitengeneza kwa namna hivyo. Kuna kitu kinajulikana kama hypersonic glide vehicle ambalo sasa yani ni spidi ya ajabu, limewekewa uwezo ambao uwezo huu kwanza ni wa kukwepa mfumo wa ulinzi. Kwa ndo maana leo hii unaambiwa mmiliki wa anga la Israeli sio Israeli tena, ni Irani ndo analimiliki lile anga. Umeona? Mfano, nikupe mfano juzi hapa. Unaona amepiga kombora kwenye kituo hiki cha Dimona cha nyuklia. Hajapiga pale kwenye senta yenyewe, ni hapa pembeni, ingawa imeleta madhara makubwa na wanasayansi baadhi wamekufa. Lakini ni hapa pembeni kidogo tu ambapo amepiga. Yani alikuwa anawaonyesha kuwa maana, okay, labda kuna kitu ambacho ukijui. Huko Dimona unaambiwa ni mahali ambapo hakuna mtu anayejua. Nafikiri umekuwaga ukisikia stori za namna hiyo kuwa hata makao makuu ya Mossad hayajulikani mahali yalipo. Lakini huko huko kwenye vile vita vya siku 12 Iran alipiga makao makuu ya Mossad mahali yalipo. Amejuaje? Haijulikani. Ukumbuke Iran wana best hackers kule, wana hack. Ndio maana nimekuambia kwenye makala moja kuwa Iran wale haki mfumo, yani ule mfumo wa maji ya Israeli uko namna gani, alafu wakaupost ili msije tukiongea tu maneno hivi hivi msije mkasema labda sisi Irani ni waongo. Kwao wakaupost ule mfumo kwenye mitandao ya kijamii, wakasema sasa Trump aliyesema unakuja kupiga nishati huku, njoo karibu, tunakukaribisha, alafu hii tunafumua kila kitu. Na Wajemi ndivyo hivyo. Alafu mifumo ya ulinzi ya Israeli ndio hiyo haifanyi kazi, kwa sababu hata walipopiga pale Dimona kwenye hiki kituo cha utafiti wa nyuklia nini, Israeli wakaanza kujiuliza imekuwaje mifumo ya ulinzi haifanyi kazi. Na sasa hiki kitu ambacho sasa nakwambia, hii waliopiga, wamepiga makombora matatu ya Fatah, na haya makombora yamepishana, yani hayajaenda yote kwa pamoja, no, yamepishana na yote yameingia vizuri. Manake hii Iran kuna kitu walikuwa na kistadi kuweza kutaka kujua ni nini, na yote makombora yameingia na mifumo ya ulinzi imeshindwa kupangua haya makombora. Sasa mpaka hapo unataka kuniambia mtawala sasa hivi ni nani kama sio Iran? Maana hapa hatuongelee ile kiushabiki wa dini. Maana kwa mwingine nikiongea hivyo sikia, wewe lile ni taifa teule la Mungu. Ni sawa, na mimi ni Mkristo, na kwa imani yangu mimi Israeli ni taifa teule la Mungu, ndio imani yangu. Lakini hapa tuko kwenye migogoro, tuko kwenye yani kuangalia kijeshi, hatuongelei sisi mambo ya uteule. Tunaangalia mambo ya kijeshi, yani anaendaje endaje. Kwa ndio maana naongelea sasa. Mpaka hapa ni nani anayetawala kwenye hivi vita? Pasina shaka ni Iran. Na ndio maana umeona Benjamin Netanyahu alikuwa anaomba msaada kwa mataifa mengine yaingilie kusaidia, kwa sababu kibano kimekuwa ni kikali pale cha Mwajemi. Kwa hiyo mambo yanaenda katika staili kama hiyo hapo, ndugu zangu, ni muweze kuelewa ni kwa namna gani sasa mambo yanavyoenda. Sasa hili kombora Kwanza mifumo hii ya ulinzi namna inavyofanya kazi, nimekuwa nikielezea tena, tutapeana tu maarifa ili uweze kuelewa sasa Waajemi wamepiga hatua kiasi gani, wameenda mbali kiasi gani Waajemi, kwa sababu hii mifumo ya ulinzi kumbuka, ambapo kwanza ni rada ndo huwa zinaanza kwanza kudetect kombora linapokuja, alafu zinaanza kutrack lile kombora, zina predict kuwa kombora hili litaangukia eneo fulani. Alafu baadaye badala ya kule, baada ya hivyo rada inachofanya ni kulisha sasa taarifa kwenye mfumo wa ulinzi na kuruhusu betri kushambulia, yani kwenda kushambulia. Lakini hata ikishambulia ina misi sasa hivi. Haya makombora yana misi kutoka kwenye mifumo ya ulinzi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kombora hili walivyolitengeneza Waajemi linakwepa, yani linaweza likawa linatoka linaenda, wanajua wao walivyotengeneza, wana science wanajua kuwa ni mpaka muda gani ili kuruhusu mfumo wa ulinzi wa adui kuweza kufiatua sasa hiyo kwenda kuli intercept ile kombora. Kwa hiyo wanajua sasa katika ule muda ukifika kombora linakata kona. Kwa hiyo hii wanarusha alafu ili bomu au ili kombora ambalo linaenda kuintercept lenyewe lina miss. Kwa hiyo lile linaenda linagonga, lina hit on target. Kwa ndivyo mambo yalivyo. Hawa ndio Waajemi ndugu zangu. Hawa ndio Waajemi. Asanteni sana.